Bana, niite Official Rose D on the microphone kwa ajili ya kukuhabarisha mengi ya kihabari. Tuangazie taarifa. Ujumbe wa mwanadada Wema Sepetu umezua gumzo mtandaoni baada ya taarifa kusambaa kwamba ni mjamzito. Karibu sana. Najua wengi wanaendelea kusubiri kwa kina kuona hatima ya mwanadada Wema mara tu baada ya taarifa za kuwa ni mjamzito itakuwa ni nini. Huyu ni mwigizaji maarufu kabisa wa filamu za Bongo nchini Tanzania na amezua mjadala mitandaoni baada ya kushare ujumbe kupitia ukurasa wake wa Snapchat. Katika ukurasa huo Wema anasema, ninakupa kwa kuchelewa lakini daima ninakupa kilicho bora kuliko matarajio yako. Ujumbe huu umetafsiriwa na wengi kama ishara ya imani lakini pia matumaini katika kipindi ambacho maisha yake binafsi yanaendelea kuwa gumzo mitandaoni. Na katika ujumbe huo pia Wema ameonekana kugusia moja kwa moja swala la subra na mipango ya Mwenyezi Mungu, hasa baada ya kupitia changamoto mbalimbali maishani kuhusu kutopata mtoto hadi sasa. Kauli hiyo pia imepokelewa kwa hisia tofauti na mashabiki zake, baadhi yao wakiamini huenda ina uhusiano wa karibu na kile kinachoendelea kwa sasa kuhusu maisha yake ya uzazi. Hivi sasa amekuwa na tetesi zinazosambaa mitandaoni zikidai kuwa huenda Wema ni mjamzito, ingawa yeye mwenyewe hajaweza kuthibitisha rasmi taarifa hizo. Lakini baadhi ya watu wake wa karibu na wadau wa burudani wamekuwa wakidai uwepo wa ujauzito huo, huku mashabiki wakisubiri uthibitisho wake binafsi. Taarifa kama hizi zimewahi kujitokeza hapo awali pia, ambapo ilidaiwa kuwa yupo kwenye hatua za kupata mtoto wake wa kwanza. So, si mara ya kwanza kwa habari za ujauzito wa mwanadada Wema kuibuka, kwani hata mwaka 2023 kulikuwa na madai kama hayo yaliyohusishwa na mpenzi wake wakati huo huo akiwa ni Whozu, ambapo alidokeza kuwa wanatarajia mtoto. Hata hivyo, madai hayo yaliishia kuwa tetesi bila uthibitisho wa moja kwa moja kutoka kwa Wema mwenyewe. Nyuma ya pazia la furaha na matumaini hayo kuna historia ya maumivu ambayo Wema aliwahi kuyazungumzia hadharani katika mahojiano mbalimbali ambayo aliweza kufanya na vyombo vya habari, akigusia namna ambavyo mwenyewe anajisikia, si ndio? So mtazamaji, mengi yamezungumzwa kutokana na yeye kuwa na ujauzito, lakini kila mtu anaendelea kusubiri kwa kina kuona kabisa mambo yatakuwa vipi. Ni kauli ambayo alizungumza, anasema nilijaribu kwa muda mrefu, nime give up, akieleza jinsi safari yake ya uzazi ilivyokuwa ngumu kihisia. Kauli hiyo iligusa wengi, ikizingatiwa kuwa kwa muda mrefu kulikuwa na taarifa zinazosambaa zikidai kuwa huenda hawezi kupata mtoto tena, ingawa baadhi zilikuwa za mitandaoni bila uthibitisho rasmi. Zilichangia kujenga simulizi kubwa kuhusu maisha yake ya uzazi na matarajio yake ya kuwa mama. Kutokana na hilo, ujumbe wake wa sasa umechukuliwa kama ishara ya matumaini mapya, kwani wapo wanaoamini kuwa huenda ni dalili ya mabadiliko katika maisha yake. Iwe ni ujauzito au hatua nyingine ya furaha, ukweli unabaki kuwa kwa Wema mwenyewe anayeweza kuthibitisha, huku mashabiki wakiendelea kumtamkia kila heri katika safari yake. Aliweza kuzungumza na waandishi wa habari ili kufafanua ujumbe wake huo na pia kuzungumzia madai ya kuwa ni mjamzito, ambapo ameyasema haya. Akasema, tulia kidogo dada, nitakuja kukuambia kitu kizuri tu kuhusu haya. Ila huo ujumbe nimeandika kama ujumbe mwingine ambao huwa naandika na najua ni ujumbe mzuri ambao hauna madhara, si eti. Ni jibu lake ambalo alijibu mara tu baada ya kutafutwa na waandishi wa habari kwa ajili ya kuzungumzia tetesi za yeye kuwa mjamzito na kwa nini ameachilia ujumbe kama huo katika mtandao wa Snapchat. Tuko vyema kufuatilia hili na baadaye tutaweza kukusogezea update kamili kuhusiana na mwanadada Wema.